For this country to have a free and fair election, the concerns raised by the opposition must be addressed. We are saying Smartmatics must go. We are saying huyu mtu anaitwa Marjan must go. Ameonekana na Camargo. Huyu JB amekuwa Attorney General, amekuwa waziri, akisema ya kwamba ana ushahidi Bwana Camargo alionekana kwenye Ikulu. Ana ushahidi another fraudster Chevayo ameonekana na Bwana Ruto. Tunajua yale wako wanapanga. Mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. So msione tu tunapiga kelele. Usipoziba ufa, wahenga walisema, utajenga nini? Ukuta. Tunajaribu kuziba ufa to correct things. And Bwana Ruto, we have time to do it. Lakini wasipotusikiza, they say the writing is on the wall. So hilo ndio nataka tuseme, tuko pamoja, muendelee kuregister vijana wetu na mshikilie huyu Bwana Riggy G. He is being targeted kabisa. Bwana Riggy G, nimeambiwa Gitugi inamaanisha ile miti inashikilia nyumba. Si huyu ni kama Gitugi? Mumshikilie vizuri. Mushikilie Mama Karua vizuri. Huyu JB, na msiambiwe ni ukabila Karua na Riggy G na huyu jamaa JB Muturi kushikana. Ninyi mliposhikana mkaingiza Ruto, alikuwa Mkikuyu. Sasa anaweza semaje kama leo mnashikana mseme ni Wamalwa ama huyu Kalonzo, hiyo itakuwa ni ukabila? Na kama mnasema ninyi mmewachana naye, inakuwaje ninyi mnakuwa wakabila sasa? Msiogope, mshikane. Mwisho tumekuja hapa mlima huu, hii safari nimetoka Kitale, huko ndio Wamalwa kijana amelazwa, Masinde Muliro. Nimekumbuka ile safari tulikuja. I think Martha Karua was on that trip. Tukija na mzee Kibaki mlima huu, tukiwa na Bi Charity Ngilu na hiyo team kutoa ile serikali ya 202. Na ile safari ya